Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Zainul Abidin from Park Road, and my question is, why did Allah choose Prophet Muhammad to be the final messenger?
Salamu alaikum, and today we have another episode of Questions and Answer or Ask Your Sheikh. Zainul Abidin, umeuliza swali nzuri sana. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alichaguliwa kuwa mtume wa mwisho? Kwa ukweli mimi sijakutana na mahali yenye imetaja dalili maalum ya kwamba Mtume Muhammad kwa nini yeye ndo alichaguliwa specifically, but kuna baadhi ya vitu ambavyo ndo tunaona ya kwamba zinaweza kukua baadhi wanaita hikma ya kwamba kuwa yeye ndo ni mtume wa mwisho kabisa. Kitu ya kwanza kabisa tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye katika daraja yuko daraja ya juu kabisa kushinda mitume wote. Hata ndo tunaona katika baka akapatiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenyewe yenye inaitwa Qur'ani tukufu. Unaona mitume wengine ukiangalia unaona wako na nini miujiza, lakini miujiza zao ilienda na zama. Sasa hizi huwezi kuja kuiexamine, lakini muujiza ya Mtume Muhammad hata leo hii unaweza kuchukua ufungue Qur'ani uweze kuangalia kuona muujiza ya Mtume mpaka leo hii bado iko. Sasa hiyo ni ya kwanza ya kwamba Mtume daraja yake ilikuwa ni juu kabisa. Sasa yeye ndo anatumwa ili kuweza kumaliza kila kitu. Kama kuna kitu imebaki kama nukta, kuna point nini nini, haeke sawa na akuwe mtume wa mwisho. Kitu ingine pia binadamu vile time imekuwa ikienda, tunaona kwamba hata masomo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini imeenda ikianza polepole, watu wakifunzwa vitu kidogo kidogo zikiongezeka. Sasa naona by the time Mtume Muhammad akikuja hapo hivi ndo tunaona kwamba ni kama akili ya binadamu ama maandalizi yenye ilikuwa inahitajika ili binadamu apate dini yote kamili, apate ahkam, apate sheria, walikuwa wako tayari. Sasa Mtume Muhammad ndo akakuja na sheria yote na kila kitu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeweza kukamilishia nyinyi dini yenu. Asante Zainul Abidin.